Katika vitengo vingi vya hospitali kadha kumetengwa kile cha kushughulikia afya ya kiakili. Hii ni kutokana na kuwa wengi wa wagonjwa wanakumbwa na msongo wa mawazo haswa kutokana na hali ya kimaisha ambapo wanashindwa kustahimili. Kwa mfano, kumpoteza mwandani haswa wakati kama huu ambapo janga la korona limeremba taifa au ulimwengu kwa jumla, ni mojawapo wa sababu ambazo zinaweza kuchochea athari kwa afya ya kiakili.
Depression inasababishwa na maisha. Sawa sawa, unapata either kama hii msimu wa corona watu walipoteza kazi, maisha imebadilika, inakufikisha pahali unakuwa into depression.
Kulingana na wataalamu, hata hivyo, kuna haja ya kusaka matibabu na ushauri haswa katika kuzuia msongo wa mawazo na kwa jumla kuboresha afya ya kiakili.
Hawa ni ile kuzungumza nao na kuwasaidia kuishi na hizi mabadiliko maishani. Alafu pia kuna familia ambao watu wana shida ya kiakili wengi. So kuna ile it's part of the family.
Daktari Janet Muya anaeleza kuwa aghalabu watu hufadhaika kisaikolojia wanapopatwa na dhiki au changamoto za kimaisha. Dalili zi wazi.
Kuna ile unajitenga kutoka kwa watu wengine. Alafu pia mmejua kuna stigma sana juu ya shida za kiakili. So unapata wewe mwenyewe unajiona uko mtu na watu karibu na wewe wanakutenga kwa sababu wanaona uko na shida ya kiakili.
Hata hivyo, anasisitiza kwamba ni wakati kila mmoja ajizuie na yale ambayo yanaweza kuchangia virutubishi vya msongo wa mawazo ili kutozuia watu kufanya kazi zao kawaida au hata kufikiria kujiondoa duniani.
Mojawapo ni kukula chakula balanced diet, alafu kufanya mazoezi. Mtu akifanya mazoezi kuna kemikali za furaha zinaproduziwa kwa akili ambayo inakufanya usikuwe na hiyo muda wa huzuni. Sawa sawa. Kubaki ukiwa uko connected na watu, kukuwa na marafiki, ukiwa na shida ongea na mtu.
Quinton Musyoka, Undugu TV.